Situimbe wimbo ingine. Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Urogocwo, urogocwo wa magegania, urogocwo, urogocwo wambararia, aria, wambararia we wa magegania, wambararia, wambararia, wambararia wa magegania. Mwathani agocwo, Ngai no mwega, ende ciothe. Hebu mnisalimie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bas, Oljoro Orok, hamjambo? Mambo? Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru hasla anaitwa Bwana Muchira, mjumbe wa hapa. Huyu muungwana Bwana Muchira ni mtu mwenye msimamo, na kule Nairobi ametutatiza sana akituambia mpaka mambo ya watu wa Oljoro Orok ishughulikiwe. Kwa hivyo mlichagua jamaa ambaye ni mtetezi na anajua kutafuta haki ya watu wake. Mimi nataka niwaambie asanteni sana watu wa Oljoro Orok kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niseme asanteni sana. Tulikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongeza maombi. Asanteni sana. Hapa Nyandarua, sawa sawa, hapa Nyandarua tulikubaliana na watu wa Nyandarua ya kwamba kazi ya muhimu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka barabara nyingi hapa Nyandarua. Saa hizi tunajenga zaidi ya kilomita 300 mpya ya lami hapa Nyandarua. Nimekuwa kule Engineer. Hebu kidogo, hebu kidogo, ndio watu wako huko nyuma wanataka kuangalia maneno. Nilikuwa kule Engineer na nikasema ya kwamba tumetangaza kandarasi mpya ya barabara kule Engineer ambayo inaunganisha Engineer, inaunganisha pamoja na Gadhara mpaka kwa Shem. Hiyo barabara mtaona contractor in the next 2 months atakuwa huko. Pia tumejenga barabara ya kuunganisha watu wa Nyandarua kutoka pale Njabini mpaka Gatura huko Murang'a. Hiyo barabara vile vile inaendelea saa hizi kwa sababu tunataka kuunganisha Kenya mzima. Mnajua mlikuwa na barabara ambayo ilikuwa imekwama hapa Oljoro Orok, si namna hiyo? Ilikuwa inatembea kule Dundori. Hiyo barabara si tulimaliza? Si saa hizi inatembea? Mimi nataka niwaambie, tukienda mbele, hiyo ndio itakuwa kazi yetu, kuunganisha barabara, ndio tuhakikishe ya kwamba biashara yenu ya kilimo, kwa sababu hapa Nyandarua ndio store ya chakula ya taifa letu la Kenya. Nyinyi ndio mnalisha Nairobi, nyinyi ndio mnalisha Mombasa, na nyinyi ndio mnalisha Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunajua ya kwamba mlikuwa na matatizo ya mambo ya stima, na tumeunganisha stima kutoka 2013. Stima ambayo ilikuwa hapa ilikuwa ya watu 20,000 peke yake. Leo tumefikisha watu 95,000. Na mimi nataka niwaambie, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeunganisha watu wengine 20,000 kwa huduma ya stima hapa Nyandarua. Neguo kana tiguo? Neguo. Vile vile hii Nyandarua Institute ambayo iko hapa, Sasa kama serikali tumesema tunataka iwe National Polytechnic ya Kenya, ndio tuweze kuweka pesa zaidi, tuongeze courses zaidi, ndio ipanuke iwe na nafasi zaidi ya vijana wa Nyandarua na Kenya waweze kupata ujuzi wa ufundi na teknolojia. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi mmesikia juzi Rais alisema watu waamue kama wako na sisi ama wako nje. Nasikia mtu ya kitendawili ati leo anasema serikali ya Jubilee haijafanya chochote. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe uamue. Hauwezi kuwa unasema uko na sisi na huku unasema ya kwamba serikali hii haijafanya kazi yoyote. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, kama ako na macho aone, kama ako na masikio asikie, kama ako na akili atumie. Serikali ya Jubilee tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 7,000, tumejenga technical training colleges 140, tumeunganisha Wakenya milioni 5 kwa huduma ya stima wapya. Wewe huwezi kusema ya kwamba hii serikali haijafanya kazi yoyote. Serikali ya Uhuru Kenyatta na mimi nikiwa deputy president, hiyo kazi tumefanya na Wakenya wameona na macho, na Wakenya wamesikia na masikio, na Wakenya ni werevu, hawawezi kudanganywa. Watu wa Nyandarua tuko pamoja, tuko pamoja. Na mimi nataka niwaambie sawa sawa, sisi tulianza safari na sisi tulikubaliana mpango na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukasema hii Kenya vile tutaibadilisha ni kuondoa ukabila, kuondoa migawanyiko na kuweka msingi wa maendeleo. Ndio sababu hiyo tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukajenga Technical Training College, kwa sababu tulikuwa tunataka kuweka msingi. Ndio sasa tutafute kupitia Big Four nafasi ya kazi na biashara kwa wananchi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nyandarua, mimi nataka niwaambie, awamu ya kwanza ya kuweka msingi tumekamilisha. Tumejenga reli, tumejenga barabara nyingi, tumejenga Technical Training College vijana wetu wasome, na tumeunganisha stima kila mahali Kenya. Ile kazi imebaki sasa ni kazi ngapi? Kazi ngapi? Kazi ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba vijana wengi ambao wako kwa manyumba yetu, ukienda kila nyumba kuna vijana wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Kupitia kwa mpango wa Big Four ya manufacturing, value addition, agro processing na housing, pale kuna nafasi mamilioni ya vijana wa Kenya. Ndio sababu hiyo tunasema Big Four ndio ajenda yetu ya awamu ya pili, na tuko na nia na ari ya kuitimiza. Na ajenda ya pili ni kuondoa umaskini kwa kuhakikisha kwamba tunabadilisha sera na mfumo ya uchumi wa Kenya. Pale mbeleni tuliweka pesa pale juu, tukaambia wananchi wangojee chini, pesa haikufika kule chini mahali mwananchi yuko. Ndio sababu hiyo mahasla ni wengi, watu wa bodaboda ni wengi, wamama mboga hawajafikiwa, wale wa wheelbarrow bado, na wale wa mkokoteni bado. Na ndio tumesema ya kwamba bajeti ya mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tukiunda hiyo serikali sasa, vile tunaweka pesa ya CDF, nataka mnisikize vizuri, vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule, next year tutaweka pesa milioni 100 kila constituency Ya kusaidia biashara ya mahasla. Ule mama mboga apatiwe pesa ya serikali, huyo mtu ya mkokoteni apatiwe pesa ya serikali, huyo mwingine wa bodaboda apatiwe pesa ya serikali, na hiyo pesa haitakuwa na interest yoyote, itakuwa loan bila interest, ili tuhakikishe ya kwamba mtu mdogo hapa mashinani wa kiosk biashara yake inainuka. Tujenge uchumi kutoka mashinani. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na mtu asiwaambie ati hiyo kazi haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, si tulisema tunajenga reli, tumejenga? Si tumejenga barabara? Si tumeunganisha stima watu milioni 5? Sasa kuweka pesa ya mahasla pale mashinani ndio itatushinda? Nyinyi mko tayari? Tuko pamoja? Mimi nataka vijana wa Kenya munisikize vizuri. Nataka vijana wa Kenya munisikize vizuri. We have established a firm foundation upon which we are now going to roll out our value addition, agro-processing, manufacturing and housing program that will create millions of jobs for young people for our nation. It was necessary for us to build the foundation that we have built on construction of roads, on the SGR, on electricity connection, and on technical training college construction. Tuko pamoja? Kwa hivyo msife moyo. Sisi tuko tayari, na mimi nataka niwahakikishie hiyo program tulianzisha na Uhuru Kenyatta, hiyo program haiwezi kukwama. Mimi nauliza nyinyi, hiyo program itakwama mimi nikiweko kweli? Itakwama mimi nikiweko kweli? Si hata kama rais atapumzika next year. Mimi nawauliza, mnaona hiyo kazi itanishinda? Hiyo kazi itanishinda? Wangapi wanasema tutafanya hiyo kazi pamoja? Wachana na hii, wachana. Wangapi wanasema tutafanya hiyo kazi pamoja? Bas, huyu mheshimiwa Muchira aliniambia kulikuwa na timu ya vijana hapa. Mimi nitampatia shilingi 250,000 ya hiyo vijana wa timu hiyo. Huyu rafiki yangu Mheshimiwa Muchira